Hatimaye sasa mtazamaji, ni episodi ya 10. Tazama sasa hapa, Mama Shankai amewavisha mabinti hawa mavazi haya.
不太对。当年做
Anawaambia, yani watoto wangu, hivi ndivyo ambavyo sisi tulikuwa tunavaaga tukienda kwenye party zamani.
今天还
Yani anawaambia hivi mlivyovaa mmependeza. Yani kila mtu akiwaona ataguswa na jinsi mlivyopendeza jamani. Kila mtu atawauliza, hizi nguo mmenunua wapi? Nawaambia hizi nguo ni nzuri, mimi ndio nilikuwaga nazitumia nikitoka out.
拿去开药。
Ngoja nimfungulie, kuna mtu anagonga huko, atakuwa ni mgeni. Yani mmependeza jamani, mmependeza. Sasa hao mabinti wakaanza kuulizana, hivi kweli tutavaa namna hii? Mama amewavisha mabinti kizamani, wamekaa kiajabu ajabu, nguo za kishamba kidogo. Chingha naye akatokea. Sasa naye sijui kavalishwa na nani.
天哪，清河
Ah, yani umependeza. Yani si unaona sasa?
王小姐，
Hiki ndicho ambacho nilikuwa nawaambia wenzio, nakwambia nilikuwaga nikienda kwenye party nakuta vijana wamevaa hivi hivi.
你们就这样子，
Umeona jinsi ambavyo amependeza Chingha, amekuwa handsome eti eh?
我不要，
Sasa wakawa wanapanga jinsi gani ya kufika huko kwenye party.
不要拉我了，
Chingha anamwambia oya, tupande taxi imeshafika. Taxi wameshairemba, utafikiri inaenda kwenye harusi.
小优，
Sasa unaambiwa Shankai yeye ni mbishi, hataki kwenda.
不要，
Dereva mwenyewe anaona haya, maana yake sketi aliyovaa ni fupi kweli kweli.
来不及了，赶快上车。
Bosi, tayari gari imeshafika. Wakaingia kwenye gari kule nyuma kule.
是的，少爷。
Haya jamani, tunaelekea sasa eh. Haya, safari ikaanza.
坐这种车谁脸色？
Sasa kwa nini mmekaa hivyo kama mmegandishwa? Wewe ndio umekaa kama mmegandishwa.
那我放点音乐给你听好不好？
Au nimwambie aweke mziki, si ndio?
哎，阿晴，来点音乐啦！
Ah, Chin.
要现场。
Hebu weka mziki tafadhali.
现场的，
Mziki tena? Basi bibi anataka sio tu kupigiwa mziki, ikiwezekana dereva aimbe yeye mwenyewe. Haya, karibu sana. Hii ndiyo episode ya 10. Tamthilia imejaa vituko, vichekesho, lakini mapenzi pia. Raha kweli kweli, tunajionea vingi vinavyotufurahisha, vinavyotupunguza stress. Karibu sana, tuendelee mbele mtazamaji.
真的是
Sasa angalia gauni zuri ambalo alikuwa amenunuliwa na Dao Mingshi, amempa rafiki yake Shaoyu.
会这么真实？
Unaweza amini Li Chen alimpa ili kusudi yeye ndo avae wakati atakapoenda kwenye sherehe.
这件礼服呢？
Sasa binti anatazama lile gauni anashangaa. Sema, he, gauni zuri namna hii.
这 件礼服，
Hii si nitafanya kila mwanaume aniangalie huko nitakavyoingia kwenye party. Yeye amepewa gauni zuri ambalo lilinunuliwa kwa gharama.
为什么我好
Mpaka binti akaanza kusema, mbona napata wasiwasi?
梦想的开
Au pengine ndo ndoto zangu zinaanza kutimia ni? Mambo hayo. Haya, sasa wamefika kwenye hoteli yenyewe, mahali ambapo sherehe ndio inaenda kufanyika. Doris Nyale unasema hii familia ya huyu binti inanifurahisha hatari. Asante sana. Stella Elas unasema ni nzuri sana DJ.
忘了宴会哦，
Tunaendelea kuburudika hapa.
是 静学姐说的家庭聚会吗？
Ah, kwa hiyo hapa ndo kila mtu amekusanyika sio?
有电视明星，
Jamani, naona mastaa wengine nimewaonaga kwenye TV tu.
你在那里耶！
Yule pale Dao Mingshi. Oya Shankai. Sasa hakutaka mtu amsikie.
那他才
Dao Mingshi akamwona binti kashafika kwenye party. Kwanza alivyomwangalia akaanza kujisikia aibu. Mbona binti tena hakuvaa ile nguo?
这样，
Naona sasa wakiwa wamekaa hapo wanashangaa shangaa.
红豆，大红豆，
Chingha sasa ameenda kushobokea mastaa. We nakujua. Naomba nipige picha na wewe. Niwekee hapa na autograph yako eh. Unaambiwa wao si watoto wa matajiri. Kwa hiyo wanaalika watu mashuhuri kwenye pati zao.
可以帮我签个名吗？
Mwamini Ndaimishie kutokea UK anaenjoy sana, anasema DJ tuendelee mbele kwa mbele.
你也来了，
Ai, Shankai.
你们怎么？
Kumbe na wewe umekuja. Mbona mmevaa hivi jamani?
啊，对了，
Ndo mmefika tu si ndio eh? Mmemwona labda pengine Lei?
阿四，这里喂，
Oya. Shankai huyu hapa. Sasa wamemshtua mshikaji wao Dao Mingshi. Haya, huyu anasema huwa na comment kwanza, kisha narudi kuitazama nice movie unaitwa Mina wa Iringa.
这种态相信你生个什么气呀？我才会觉得生气。
Sasa binti anamwangalia Dao Mingshi anasema hivi, kwa nini ananionyesha sura ya hasira?
强吻，
Mimi ndo nilitakiwa kumuonesha yeye sura ya hasira.
真是亏大了嘞！
Yaani amenifanyia makusudi tena amenilazimisha mimi nimkisi mara ya pili tena.
竟然一点
Huyu mshenzi huyu ana hasira
见过面吗？
没有啊。
kinoma. Vipi, tumewahi kuonana mimi na wewe?
所以我就说嘛，像你这
Siwezi kusahau nikiona msichana mzuri.
Sasa huyo ni Semeni anaongea na yule binti mwingine ambaye anaitwa Shauyu. Cha ajabu Shankai akaenda akamchukua haraka.
这种人讲话
Usiongee naye. Yule anaweza akakupa mimba.
我怎么可能会出这种差错呢？
Ah, mbona mnafikiria vitu vingine jamani?
真的很危险。
Usiamini chochote anachokuambia mwanaume.
能离
Mwanaume ni kama kirusi eti. Atakupa mimba sasa hivi.
西门
Unanisikia we kaka?
OK，我理。
Haya sawa. Basi acha nipite zangu hivi. Huyu anaitwa Tima Timae. DJ, endeleza goma limenoga.
讲话是，
Dina Simon tuko pamoja, asante, nimeona komenti yako.
因为他很帅嘛。
Ah, lakini mimi mbona nilikuwa napiga naye tu stories za kawaida.
拜托你有点出息好不好？
Unatakiwa ujizuie we naye. Sio kila mwanaume akija tu unaongea naye.
知道你
Sasa jamaa alipoona wanazingua akaenda kuongea na mademu wengine.
没有，
Sasa huyu Shauyu huyu akaona mbona huyu mwenzangu ananizuia, ananinyima riski.
你实在，他们全部都是包装精美的裤子。
Wewe hujajua tu wanaume ma handsome kama yule. Yaani wale ni hatari, ni matapeli. Kidogo wakasikia makofi nini. Sasa wanaohusika ndo wamekuja. Naweza kuona jinsi binti alivyopendeza, amependeza kwelikweli. Ndo anaingia pale.
来参加，
Jamani, asanteni sana kwa kuja. Leo ni birthday ya binti yangu na ninatumai watu wote mlioko hapa mtaenjoy.
大家都满意。请用。
Haya, mjihudumie wenyewe, mjiachie.
哎，现在安静，他真的
Shankai. Jing jamani amependeza, alafu ni mzuri. Kwa kweli unaambia huyo Jing alipendeza kwelikweli. Sasa Shankai yuko mbali kimawazo.
静平，
Ni kweli Jing ni mzuri sana. Gladi kutokea Tanzania unasema nzuri sana hii DJ. Aziza ukiwa Saudia unasema nzuri sana. Shakila kutokea Burundi unasema niko Saudia. Ehe, unasema nimekuandikia, ukipata muda utanijibu.
他们真的很配，
Rose Vitalis unasema hii movie ni bonge la drama yani. Aya, anasema mbona hizo season ni mbili za kufanana?
是为了，
Mimi nilitazama ya Wachina na yenyewe inaitwa hivyo hivyo Meteor Garden na majina ya watu ni hayo hayo, yani lakini kila kitu, yani kila kitu kinafanana.
嗯，
Kwa hiyo sijaelewa kama watu wanaocheza remix season au inakuwaje. Unaitwa ni Fasha. Nitakuelewesha sasa hivi.
少爷就是爱招蜂引蝶。
Binti yuko pale lakini ana mawazo mengi sana akitafakari juu ya nini, ni kitu gani ambacho kinafuata.
我们找地方。
Anamwambia unajua nini?
好啊，
Hebu tutafute kitu tunywe bana.
我看那边哈，
Waga pia anaenjoy sana akiwa na mshikaji wake ambaye ndio huyo hapo anaitwa Shauyu.
我嗯好。
Basi rafiki yake akamwambia hamna shida, ngoja tupate kinywaji. Kila akimwangalia Dao Mingshi anajisikia hasira sana. Haya, katika kumjibu binti ni Fasha, ukweli ni kwamba ni tamthilia hiyo hiyo, ni ukweli, lakini mwaka hii ambayo mimi naitafsiri hapa ni Meteor Garden ya mwaka 2001, ndio ambayo ilianza kutoka kabla, yani ndio story ya kwanza kutoka kabla ya Boys Over Flowers na The Haze.
因为我不喜
Alafu mwaka 2018 ndio ikatoka hiyo unayoisema wewe sasa, na yenyewe inaitwa Meteor Garden hivyo hivyo na majina ni hayo hayo, lakini yenyewe iko Netflix.
在这边喝酒。
Kwa hiyo hii kidogo ya mwaka 2018 imetengenezwa kisasa zaidi. Yeah, sasa mimi na utaratibu huwa nawapa watazamaji wangu vitu vipya, wakati mwingine nawarudisha nyuma kidogo, yani nakuwa na testi za aina zote. Nia ni kupata watazamaji wa aina zote, yani siachi mtazamaji wa aina yoyote. Wote nataka wa subscribe kwenye channel yangu wawe pamoja na mimi. Kwa hiyo nikiweka mzigo wa aina yoyote, uwe ni wa zamani ni mpya, basi watu wote wanaenjoy kwa mara moja.
柔
Binti akiwa hapa alikuwa anajifikiria mambo mengi, ana mawazo. Anasema leo ni birthday ya Jim, lakini mimi nimekaa hapa sijui na enjoy, sijui na si enjoy. Pembeni hapo alikuwa amekaa na Mizu, moja ya wale Flower Four.
Gin and tonic and vodka straight up.
Jamaa akamwambia leo kunywa, enjoy, jiachie, ukitaka kuongeza ongeza. DJ, nimeipenda sana hii movie. Anasema imenipendeza sana, wewe ni bomba kwa kutafsiri. Nasema hata ningependa ukuwa unanitumia hata episode 10, njoo ingekuwa sawa kabisa. Wewe ni bomba sana, unajua kutafsiri vizuri sana. Mimi naishi Marekani, hivyo huwa nafuatilia sana movie zako zenye unatuwekea na unatufurahisha sana DJ wetu. Mungu akubariki sana, maisha marefu. Mimi naitwa Kaka Vis. Aya, asante sana brother.
没有啊。
搞分裂。
哎，你好，你好，不好。
Sasa tazama, Chingha inakuwa kama ameshaanza kulewa. Yaani ni kuzunguka kila pahali, anataka awekewe autograph, anataka apige picha na mastaa, yaani hatulii.
等一下，哎呦，不要啊！
Sasa wenzake wakamuita, wakamwambia wewe utatuaibisha huku, manake kila pahali unaenda. Oya Linsen. Angalia, angalia. Tumekuja na Xiaoyu. Hey, Xiaoyu umependeza. Shankai yuko wapi? Ah, mimi naitwa Linsen, ni mwanafunzi mwenzie nasoma na Shankai. Ndio tunauliza Shankai yuko wapi? Ameenda kule kwenye pool. Au tukamtafute. Sasa kidogo Dao Mingshi alipomuona binti Lizen akashangaa jinsi alivyopendeza. Lakini anamshangaa kwa sababu nguo hii ni nguo ambayo yani yeye aliinunua kwa ajili ya Shankai. Ndio anagundua Shankai kampa hii nguo mtu mwingine aivaa.
根本不会穿我送的衣服。
Jamaa akasema unajua hustahili kuvaa zawadi ambayo nimeinunua mimi. Yaani nguo ninunue mimi uvae wewe. Haya maneno kidogo yalikuwa mazito. Kidogo naweza kusema pia alimuumiza sana huyu binti. Kitendo cha jamaa kumuongelesha vile. Alijikaza na alikuja kuelewa baadaye sana kwamba hii nguo basi kumbe ni nguo ambayo jamaa yeye aliinunua mahususi kwa ajili ya Shankai. Sasa unafikiri kwa sababu ni rafiki yake Shankai wakikutana ata mind au itakuwaje? Unaitwa Hashimu, unasema kazi nzuri sana kaka yangu, naitazama nikiwa Kenya. Asante sana. Emi Emiliki unasema leo nimewahi sana DJ, love you. Love you too. Amina Ahmad naitazama kutokea Dar es Salaam. Haya, wakiwa wanapiga story. Anasema kusema ukweli najisikia vizuri sana. Nimesahau mpaka kitu nachotaka kusema.
喝太多。
Shankai amekunywa pombe kweli kweli mpaka amelewa.
其实我一直想问你，
Unajua wewe pamoja na Dao Mingshi mna hasira za haraka sana.
最近为什么都那么……
Na ndio maana pengine mnyiwe wawili mnapendana.
我一看，
Usituweke sisi wote kwenye boti moja. Mimi nampendea nini? He, kidogo akasikia kwa asante kwa kuja. Aya, sisi tuendelee kuenjoy. Walipoona sasa kule mambo yanakuwa mazuri, kabidi wainuke hapo kwenda kumsikiliza huyo ambaye leo ni birthday yake. Binti akasema mimi leo natimiza umri wa miaka 24 na leo nina tangazo kutangaza hapa mbele yenu.
这件事情要向大家宣布，我藤堂静在下个月，
Mimi Tetang Jing nitarudi Ufaransa hivi karibuni
而且短期之内，
na sitaraji kurudi tena hapa Taiwan.
美国的
Kwa hiyo basi nimekuja hapa tu kwa muda mfupi.
爹地妈咪原谅我的，
Baba yangu pamoja na mama yangu wamenisamehe kwa kile nilichoamua.
我已经嫁出
Na ninataka nikirudi Ufaransa nikaolewe kabisa.
回来
Kidogo wazazi wake wakauliza unamaanisha nini? Mbona hatukuelewi?
到法国
Mama na baba, mimi nimeamua nitarudi zangu Ufaransa kwenda kusomea masuala ya udaktari.
一辈子
Na nitapenda kwenda kuhudumia nchi maskini. Sasa wakasema mbona unaongea vitu vya ajabu binti yetu?
全企业是要你
Badala ya kufanya biashara ya kuendesha familia au biashara ambayo sisi tumeanzisha ili wewe kuiendeleza, unaleta vitu vya ajabu.
的企业事业，
Akasema hapana, mimi pia nahitaji kuendeleza maisha yangu, niwe na lifestyle yangu.
从今以后
Kwa hiyo kuanzia leo nitaacha kabisa kufanya vitu vingine ambavyo nadhani havitahusiana na karia yangu.
娃娃了。
Shankai anatokea huko akiwa kashalewa tayari. Wakaanza kumsifia, kapendeza. Binti naye akasema leo nataka niseme ukweli, hii nguo nzuri, hizi nywele nzuri na kila kitu mnachoniona hapa nimekivaa.
在一起。
Kuanzia leo sintavaa tena, nataka niwe mimi, yani sihitaji tena kuigiza. Akaanza kukata lile wigi lake pale. Mtazamaji usisahau ya kwamba ni mtoto au kijana ambao binti ambaye anatokea katika familia ya kitajiri sana. Kwa hiyo wanavaa yale mawigi ya milioni 16, mawigi ya gharama. Unaweza kuona kabisa binti hakuwa anataka hata kidogo kujiwekaweka kama mtu ambaye anatoka katika maisha fulani ambayo labda pengine ni ya kifahari sana. Sasa wakati huo basi Lei aliposikia maneno ya binti pale aliyoyaongea akajisikia vibaya.
来会怎么？这么一来，他们或许再也没有办法见面了。
Kwa hiyo Lei aliondoka baada ya kujua binti sasa amedhamiria, ametangaza rasmi kwamba anasepa. Ndio binti akaanza kujisemea, kwa hiyo kumbe basi Lei atakuwa anajisikia vibaya kwa sababu yeye pamoja na mpenzi wake Jing inaonekana hawataonana tena. Sasa unajua tena watu ambao hawajazoea kunywa pombe. Binti anajisikia kichefuchefu kutapika.
我爸的事业我从不过，
Sikiliza nikwambie, mimi sipendi kuingiliwa katika kazi za baba yangu.
约嘛，
Na hata mikataba yote na proposal zote.
哦，是7、8年以后的事情了。
Najua kuwa
如果
itachukua zaidi ya miaka 8
我会考虑看。
Kwa mimi kuingia katika biashara.
生气巴拉的小鬼，真是有欺负必有欺负。
Sasa jamaa alikuwa anaongea hajui kama hapo binti alikuwepo. Kidogo ndio akamuona.
偷听你讲话的。
Akashangaa, alidhani labda binti anasikiliza mazungumzo yao. Akamwambia mimi nilikuja tu hapa, sikujua hata kama mpo hapa, ghafla tu nasikia mnapiga stori zenu.
才行。做大企业家的儿子还真了不起哦！看你那
Unajivunia kwa sababu wewe ni mtoto wa mfanyabiashara mashuhuri eh?
我是很伟大啊，像我们家这种企业，他们找不到我爸爸，所以找我姑。
Ukweli ni kwamba hawa ni wageni ambao mara nyingi wakimkosa baba yangu huwa wanapenda kuja kuniona mimi.
企业，
Na hakuna njia nyingine kusema eti wataweza kumuona baba bila kupitia kwangu.
你这个贫穷女孩子，
Kwa binti kama wewe huwezi kuelewa kile ninachokisema.
话，
Hebu acha kuongea upuuzi wako hapa.
你爸模特儿陀螺一样耍的团团转，你这个轻浮的家伙！
Sasa binti kalewa kinoma akaenda akaketi zake pale.
你在说什么？
Usidhani ukiongeongea tu hivyo nitakuchukulia poa. Akamuuliza hivyo wewe unakuwaga na matatizo gani? Yaani mara zote nikiwa naongea kuhusiana na maisha yangu unaniona kama vile mimi nakuoshea vile.
我会喜欢这种女人吗？
Alafu kwa nini unahisi kama mimi nahitaji kutembea na wanawake ambao labda wanatoka familia nzuri?
对不起。
Basi samahani, sikuwa nimeelewa. Kijana naye kanuna, kaufurisha mdomo kwelikweli.
不过你也该为那天
Lakini unatakiwa uniombe msamaha kwa kile ambacho umenifanyia. Mimi sijui kwa nini umenifanyia vile.
的话，要把它忘记。
Omba msamaha huko. Au la sivyo nitaleta mbwa akung'ate. Unataka ning'atwe na mbwa? Omba msamaha huko haraka. Omba msamaha.
就是你的错，
Unajua ni makosa yako ulichonifanyia mimi nikisi mimi sijakupa.
我做
Sasa mimi nimefanya kosa gani kama nimekukisi? Nimesema omba msamaha huko.
现在像个白痴一样。
Unajua wakati mwingine wewe ukilewa kumbe unakuwa mjinga namna hii. Sasa ni ujinga gani unafanya huo? Hebu achana na mimi huko. Sasa binti anasikia kutapika. Kidogo akamtapikia jamaa pale pale. Aisee, ilikuwa ni balaa. Haya Shankai, amka, kumekucha. Binti amerudi na hangover mpaka kesho yake hajaenda shule mpaka saizi amelala. Angalia hii tabia ya kulewa umeanza lini? Sina kuuliza. Umeanza lini?
吵死了，头都快。
Huyu anaitwa Irene Kwagala anasema naitazama nikiwa Uganda.
你知道你昨天怎么回来的？
Lilian na Sheila kutokea Kenya, tuko pamoja, asante, nimeona komenti yako.
是 参加静学姐舞会吗？
Mary Asenga anasema wewe ni Mary Asenga kutokea Kilimanjaro. DJ, umejua kunifanya nitulie hata usafi sifanyi. Family ya Shankai na vituko jamani. Unaitwa Dina Simon.
啊，你又在讲什么啦？
杉菜，你真是不愧妈妈的好。
Sasa amemsimulia mama yake iliyotokea.
妈妈
Mama amefurahi kweli kweli. Yaani anamuona mtoto wake amekuwa machachari. Mwambia mama, sasa unafurahia nini?
进度表啊，
Sasa nikwambie mwanangu, hapo sasa ndo unaanza kuwapatia vijana.
我们听了你的小脸，
Nakwambia watakupenda. Hii ndio ratiba yako sasa.
5 岁
Utakuwa ukiifuata hii ratiba kila siku.
好了，
Haya ndo mambo ambayo unatakiwa uyafanye. Unanielewa lakini ninachokwambia?
好，就是我们家
Yaani kila kitu ambacho unakiona hapa ndio kitakachokutambulisha wewe. Yaani nitakubadilisha mwanangu, utakuwa unavutia, utakuwa unanukia.
表进行。
Yaani kila mtu akikuona atakupenda nakwambia.
你说我跟道明寺哦，我
Unanielewa nakwambia?
哎呦，你昨天
Sasa vipi tena unasikia kutapika?
吐了道明
Hebu muangalie huyu naye.
啊，对哈。
Alafu kuna kitu nimekumbuka mama. Sasa ndo anakuja kukumbuka saa hizi kwamba jana amemtapikia mtu. Alimsimulia mama yake, mama yake alishangaa sana.
人家道
He, kweli? Sasa na wewe kwa nini ukafanya hivyo?
是妈妈的美梦。
Ai, yani nakuwa kama naota jamani.
现在哈，今天呢就给我去上学，然后好好的呢看到道明寺少爷装可爱的跟他道歉，知不知道？按照进度表，应该在2次就可以一干净。
Yaani kama umefikia katika hatua hii sasa umeanza kutapikia hata na mahandsome.
不管
Yaani wewe mwenza, wewe utaanza kunitia aibu wewe. Haya, nenda shule kwanza, sitaki hata ukae tena hapa nyumbani.
穿漂亮。
Huyu anaitwa Doris Gabriel anasema DJ, kazi nzuri sana, ila nilikusikia kwenye episode ya 5 kuna wenzetu waliomba movie za manyoka. Naomba hawa uwaundie chaneli yao, maana jamani sie wengine hatupatani kabisa na hayo manyoka. Ila anitafute pia nimpeleke kwa baba yangu Mtalemwa, isije kuwa mapepo, maana Kupenda movie za manyoka sio kawaida. Asante sana Doris Gabriel. Mtazamaji huyu ni moja kati ya watazamaji wetu wa nguvu kabisa, anaitwa Doris Gabriel ambaye anapatikana Makongo, Dar es Salaam, Tanzania. Mtu mmoja wa nguvu kabisa ambaye katika wale ambao basi hufuatilia vitu vitamu, vitu vikali na hupenda sana kusapoti kazi zetu, basi huyu ni mmoja wapo na tunampa kongole, maana yake congratulation, hongera. Tunampa shukrani zetu zote. Asante sana Gabriel Doris kwa kuandika ujumbe wako. Asante pia Jamila, umeweka makopa mengi. Doris Amos pia unasema DJ, Mungu akubariki sana, ukue hivyo hivyo, nakubali sana kazi zako nzuri. Irene Kagwala kutokea Uganda, tuko pamoja pia. Asante sana Deborah Sikanla. Unasema wa kwanza leo na mimi. Lili na Shela uachi kuandika comment, tuko pamoja, tuko pamoja. Haya, sasa hivi pia mkiandika comment mnaweza mkawa mnawatakia salamu marafiki zenu. Unasema shoutouts kwa fulani yuko pale Kisumu. Shoutouts kwa fulani yuko Mombasa. Shoutouts kwa fulani yuko sehemu fulani. Ehe, basi nikishampa shoutouts zake hapo, unamtumia video unamwambia sikiliza huko nimekutaja huko, nimekutakia salamu huko. Basi na yeye anakuwa anasikia umempendelea. Mtazamaji, asante sana. Hii ilikuwa ni episode ya 10. Nataka leo tuendelee, tuweke hata episode 15 leo. Ehe, hii episode ya 10 yani ndio kwanza kazi imeanza. Nataka tuendelee mpaka kieleweke. Leo nataka watu wa enjoy. Kwa hiyo mtazamaji, kama umeweka bando lako leo usiondoke hapo. Leo wewe hakikisha uko hapo. Mimi niko na wewe mpaka kieleweke. Nataka burudani ikufikie, nataka tu enjoy. Kwa hiyo endelea kufurahia. Lakini unapo like na kucomment hakikisha pia una share. Kama kuna mtu ana grupu lake au mahala fulani huko kwenye grupu pahali fulani, we tumbukiza huko watu wapate kujionea. Mimi naitwa Michael Lukindo, tukutane kwenye episode ya 11.